Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kama bado hujasubscribe basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa mchezo mmoja ambapo Dar es Salaam Young Africans wameikaribisha timu ya Wajerajera Tanzania Prisons kutoka mkoani Mbeya katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo umekamilika kwa dakika 90 ambapo Dar es Salaam Young Africans imeibuka na ushindi wa magoli 2-1. Dar es Salaam Young Africans ndio waliokuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwake Papy Kabamba Tshishimbi alimalizia mpira wa foul uliopigwa na Ibrahim Ajibu. Na dakika 32 Ismail Kada aliweza kusawazishia timu yake ya Tanzania Prisons, na hadi timu zote zinakwenda mapumziko, Dar es Salaam Young Africans 1 na Tanzania Prisons 1. Kipindi cha pili kianza kwa kasi kubwa sana ambapo Dar es Salaam Young Africans walipeleka mashambulizi na hatimaye mnamo dakika 67 kufanikiwa kupata goli kupitia kwake Heritier Makambo ambaye sasa amefikisha magoli 16 sawa na Salim Aye na Meddie Kagere. Hivyo katika kuwania kile kiatu cha dhahabu pale kileleni wapo watatu, Salim Aye, Meddie Kagere pamoja na Heritier Makambo wa Dar es Salaam Young Africans. Simba Sports Club wao wameelekea huko mkoani Mbeya kwa ajili ya kukipiga na timu hii ya Mbeya City hapo siku ya Jumamosi na kuendelea kufukuzana katika kuwania lile kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Dar es Salaam Young Africans sasa imefikisha pointi 80 huku Simba Sports Club ikibakia na pointi zake 72. Na hiyo ndiyo Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaelekea ukingoni. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.